Yes, karibu tena mdau wa Fresh TV Tanzania, na kama hujachukua nafasi hii ya kusubscribe, huu ndio muda muafaka kabisa, maana nina mambo moto moto ambayo yanaendelea sasa hivi. Nikasema si mbaya, ewe mdau ambao umesha subscribe, niweze kukuletea habari za moto moto kabisa kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama hujachukua nafasi hii, basi ndio wakati muafaka kabisa wa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata kila kile ambacho kinachoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Na kubwa, usipite basi bila kucomment na kulike bwana, kwa sababu ukilike na kucomment utakuwa umeni support sana na umeni surprise sana, kwa sababu mimi nitarudi na hizo comment zako na tutapiga story zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza kutembelea page zetu mbalimbali kama Instagram pale tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, Facebook tunapatikana kama Fresh TV Tanzania na TikTok pia. Lakini mimi napatikana pale TikTok kama Fresh Maka, lakini pia napatikana pale Instagram kama maka_tz na Facebook napatikana kama maka_, au sio? Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nataka nikwambie tu leo nina habari njema zaidi kwa wale wadau wanaopenda kufanya biashara na wanataka kutangaza biashara zao. Huu ndio muda muafaka kabisa wa holiday. Punguzo la Fresh TV tumepunguza kwa asilimia kadhaa, sio tu asilimia 10, basi tumepunguza kwa asilimia kadhaa kwa ajili ya watu wafanya biashara waweze kupata nafasi ya kutangaza biashara zao, na huu ndio muda muafaka kabisa wa kuja kwetu Fresh TV na tukakutangazia kile ambacho wewe unaamini kinataka kuwafikia watu kadhaa. So huu ndio muda muafaka wa kuja na kutangaza nasi. Mimi nikwambie tu una uwezo pia wa kunipitia kwenye mitandao ya kijamii kama unaona kunipata ni ngumu, kupitia kwenye mitandao yangu ya Instagram pale napatikana kama maka_Tanzania, TikTok pale napatikana kama maka_tz. Utakuwa umetisha sana na tukaweza kuzungumza mengi mambo ya biashara. Lakini leo na habari kutoka Wasafi. Nikupe historia kidogo ya Wasafi kabla sijaenda kwenye habari hii, kwa sababu ni kitu ambacho huenda hujajua nini nataka nikwambie, lakini baki na mimi, kuna vitu ambavyo huenda ulikuwa uvifahamu, leo nakwambia. Mnamo 2009 familia ya WCB Wasafi ilienda kuanzishwa. Kabla haijawa Wasafi, lakini nazungumza kwamba familia ya Wasafi ilikuwa inaenda kuanzishwa. Msanii Diamondplatnumz amejichukulia uzoefu mkubwa sana kwenye kazi ya kudance na madansa wake ambao ameishi nao takriban miaka 14 mpaka sasa. Tunakumbuka Diamond ameanza rasmi kazi yake ya muziki 2009 na akafanya vizuri sana 2009 mpaka sasa. Lakini watu ambao alikuwa yuko nao kwa kipindi chote kama dancers kuanzia 2009, 2010, 2011 mpaka 2023 inaenda 2024, alikuwa na wasanii kadha wa kadha, lakini alikuwa na madansa kadha wa kadha. Msanii Diamondplatnumz tunafahamu fika alishaishi na watu kwa muda mrefu sana na alishawahi kukaa na watu kwa muda mrefu, lakini watu waliokaa nao sana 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 ni madansa wake. Nataka nikutajie baadhi ya madansa ambao wamekaa na Diamond takriban miaka 13. Akiwepo Abayuni, akiwepo Mose Iyobo, akiwepo Zungu na wengine. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nataka nikwambie, kwa msimu yote ambayo Diamond amefanya vizuri na amesafiri na video zake zikifanya vizuri, basi huwezi kumsahau kumtaja Zungu, huwezi kusahau kumtaja Mose Iyobo na Bayuni. Bayuni alikuwa ni dansa ambaye amekaa muda mrefu sana na Diamond na alikuwa ni kama familia. Tunafahamu hilo. Mose Iyobo alikuwa ni dansa wa Diamond, amekaa naye kwa muda mrefu akiwa kama familia. Pia Zungu tunafahamu alikaa na Diamond kwa muda mrefu na alikuwa kama familia. Na leo nataka nikuletee sasa habari ambayo mimi nimesema si vibaya nikakujulisha wewe mdau wa entertainment uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea wakati huu pale Wasafi. Baada ya Diamond kumtambulisha msanii wake D Voice, mambo yalikuwa mengi, watu walimpongeza sana, watu walizungumza mengi sana juu ya Diamondplatnumz, kazi zake anazozifanya za kutambulisha wasanii, lakini pia Diamond akikushika kwenye upande hata wa kucheza au upande wa utangazaji, upande wa kitu chochote kile, unakuwa ni mtu mkubwa na unafahamika sana kwa kipande hicho cha kazi unachokifanya. Lakini kwenye upande wa dancers bwana Bayuni nadhani watu wengi wanamfahamu, ni dancer ambaye ameishi muda mrefu na amefanya makubwa kwenye upande wa sanaa ya dancing. Lakini kubwa zaidi Mose Iyobo naye ameweza kupambana mpaka sasa hivi tunaona alikuwa anafanya tour yake Mose Iyobo ya kuweza kutafuta madansa. Lakini pia tunaelewa Zungu naye ameweza kufanya makubwa pia kwenye upande wa dancing. Kwa hiyo hayo yote ni matunda ya Diamondplatnumz kwenye kuweza kuwakuza vijana wake waweze kufikia lengo ambalo yeye pia alilipambania mpaka hapa alikofika. Sasa kumekuwa na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao mbalimbali, watu wakakosa kuamini, lakini mimi nataka nikwambie tu kweli bwana, sasa hivi Wasafi pale kuna sakata ambalo linaendelea juu ya madansa ambao walikuwepo kwa muda mrefu na Diamond, lakini kwa wakati huu bwana, baadhi ya madansa ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond hawako nao tena. Sasa mimi nikasema si mbaya niweze kushare idea hii au niweze kushare update hii na wewe mdau wa Fresh TV uweze kufahamu, huenda ulikuwa ulijui ile au ulikuwa hujalisikia kabisa. Mimi leo nakufikishia mlangoni kwako kwamba baadhi ya madansa ambao Diamond alikuwa yuko nao kwa miaka kadhaa, takriban miaka 10, na leo hii wametangaza rasmi kuweza kuendelea na maisha yao mengine. Kwa hiyo wametoka rasmi kwa Diamond Platnumz. Sasa basi, kumekuwa na maswali mengi sana baada ya Bajuni mwenyewe kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema haya kwamba amefanya kazi ya dance kwa muda mrefu na ameweza kupata mafanikio makubwa, dharau, kejeli na mambo kadha wa kadha, lakini yeye anaishukuru dance kwa pale ilikomfikisha. Amekuwa ni mtu mzima sasa, acha akatumikie mambo mengine kwenye upande wa kazi zingine, asije akazeeka akaonekana kituko. Hiyo ilikuwa ni post ya Bajuni ambayo alipost na kuweza kuzungumza hayo. Sasa kumekuwa na maswali, kumekuwa na comment nyingi kwamba alikuwa na maana gani Bajuni kupost na kuzungumza kwamba asije kuwa kituko baadaye. Je, kuwa kituko kwamba kipato anachokipata ni kidogo? Je, kuwa kituko kwa maana ya kuwa dansa? Je, kuwa kituko kwa maana ya maisha anayoishi? Maswali yamekuwa mengi sana. Sasa mimi nikasema si mbaya niweze kushare idea hii na wadau mbalimbali ambao niko nao ndani ya Fresh TV waweze kuniambia wao wanahisi Bajuni kuandika hichi kwenye Instagram amemaanisha nini na kukipost, kwamba maisha alikuwa anaishi Wasafi alikuwa amrizishi, au kipato alichokuwa anakipata Wasafi kilikuwa kimtoshelezi, kwa hiyo ameamua kwenda kutafuta kipato zaidi nje kwa sababu ya maisha anayoona sasa anaenda kuwa mtu mzima. Haya yalikuwa ni mambo ambayo yanaendelea pale Wasafi kupitia kwenye mambo mbalimbali ambayo Diamond ameyafanya kwa msimu huu kama kumtambulisha msanii wake, lakini hili nalo limemface Diamond Platnumz baada ya familia yake ambayo ametoka nayo chini kabisa kwa muda mrefu, leo hii wametamka rasmi kuachana na uongozi wa WCB. Lakini Mose Iyobo yeye alipigiwa simu na chombo cha habari kimoja na kuulizwa juu ya taarifa hizi, na kweli Mose alikiri kwamba ni kweli kuna baadhi ya dansa ambao alikuwa nao kwa sasa hivi wameweza kuachia ngazi. Kwa hiyo yeye Mose kwa upande wake anasema anawatakia mema na anawatakia safari njema ndugu zake ambao alikuwa nao kwa muda mrefu kwenye kazi ya dance pale kwa Diamond, waweze kuwa na maisha mazuri, waweze kuendelea kuwasiliana na mambo mengine yaweze kuendelea. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mose baada ya kufanyiwa interview kwa njia ya simu. Lakini pia Mose mwenyewe alikiri kwamba yeye anaona hizo habari zikiendelea, lakini bado hajapata taarifa kamili kwa sababu ni jambo ambalo lipo sasa hivi bado la moto, halijatolewa maelezo kamili. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo kadhaa ambayo yanaendelea pale Wasafi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kama hujapitia kwenye page mbalimbali kuipata habari hii, basi Fresh TV tumekuletea habari hii kiganjani kwako, na unaweza ukaifuatilia zaidi na zaidi, ukaniachia comment yako hapo kwa kile ambacho mimi nimekwambia. Basi mimi nikushauri tu, huu ni msimu wa holiday, unaweza ukatangaza nasi ukaweza kuleta habari zako mbalimbali za matangazo, na mimi nikakufanyia matangazo yako kwa upendo kabisa na kukupromotia matangazo haya. Pia unaweza ukapitia kwenye page yangu ya TikTok pale ukaandika maka_tz, ukapitia kwenye page yangu ya Instagram ukani DM pale kwenye maka_tz na Facebook, tukaweza kupiga story zaidi juu ya kazi mbalimbali zinazoendelea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Anita Zedan Diro Master Kia Tanchable Future Dream Masters Clever Maka Fomu wa fundi teacher mtu mbaya.